Mwenzangu huyu hapa tunasoma darasa moja, yeye ananiambia yeye Ibadhi. Tuna kijana hapa ananiambia yeye Shia. Sasa ni yupi aliye sahihi wakati kundi ni moja? Ina maana mimi nimekuwa Suni kwa sababu ya kuzaliwa tu, na huyu amekuwa Shia kwa sababu ya kuzaliwa tu, na huyu amekuwa Ansar Sunna pengine kwa sababu ya kuzaliwa. Je, tumefanya juhudi yoyote kumuona mwenzangu kwa nini ameng'ang'ania Shia? Kwa nini huyu ameng'ang'ania kuwa hivi? Hiyo juhudi umeifanya au hujui kwamba makundi 72 yatakuwa hayako kwenye muongozo isipokuwa moja? Hilo moja kwa nini usilitafute kama ni katika hayo? Hii juhudi nadhania na hadithi hii kama kila mtu aisome kwa kuiweka kwenye quotation mark kwenye kichwa chake, pengine matatizo mengi yangetatuka ya kuweza kupata njia. Lakini kwa kujibu tu dada kwa ufupi ni kwamba madhehebu yapo kwa maana ya yale makundi yapo, si kwa maana ya kwamba yameruhusiwa yaanzishwe, lakini ndio watu wamefanya kosa kuyaanza. Ni sawa sana kusema kwamba tuseme katika jamii fulani makosa yapo, ukasema bwana sisi ni Waislamu lakini hatujaruhusiwa kunywa pombe kwa mfano. Kwa hiyo ukatetea kwa mfano mimi nini ni Mzanzibari kwamba bwana Zanzibar kule bwana sisi sote Waislamu hakuna pombe, nitakuwa na kuongopeeni kwa sababu kijijini kwetu unanywewa mnazi, nafikiria pengine kushinda vijiji vya Tanga watu wanakunywa. Kwa hiyo lazima nikubali huo ukweli kwamba pamoja na kwamba wote 100% tunajiita Waislamu, lakini zaidi ya 50% wanakunywa mnazi. Kwa hiyo ukweli ni huu tu kwamba Uislamu haukufundisha madhehebi, haukufundisha makundi, lakini Waislamu tumeuacha Uislamu tukagawana makundi. Tunatakiwa tuitwe na Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atuongoze kutoka kwenye makundi haya, wala hatuwezi kutoka kwenye juhudi yetu binafsi. Kwa maana ya kwamba Shia na Suni wakae siku moja waanzishe kundi jingine wawe wamoja, hiyo haijawahi kutokezea kwenye historia ya dini wala haitotokea mpaka siku ya Kiyama. Njia ya watu kuwa wamoja ni kusikiliza kauli kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Ameleta imamu wake, ameleta khalifa wake, ameleta nabii wake, atakayemkubali anakuwa na umoja na wenzake. Kama sisi ambao mnatuona tu, huyu shekhe wetu ni Mpakistani, yule pale nani, lakini hata siku moja kwenye jumuiya yetu huwezi kukutia kwamba huyu, ambapo huwezi kukiona hicho katika misikiti mingine. Msikiti wa Nyamwezi lazima niongoze mimi Mnyamwezi. Msikiti wa Makonde lazima tupate shekhe wa Kimakonde. Kuna misikiti yetu kule Zanzibar, kama sio mtu wa Makunduchi, kama upo Mzanzibari huwezi hapo kuwa shekhe. Hivyo hivyo na hivyo na hivyo na hivyo. Iko baadhi ya misikiti hata ukoo, ikiwa sio ukoo wa shekhe fulani huwezi kuongoza msikiti ule. Hiyo ndiyo hali. Lakini kwa sababu gani? Kwa sababu watu hawajakubali umoja uliowekwa na Mwenyezi Mungu. Bila ya Mwenyezi Mungu hakuna umoja. Ndio Mtume salamu alivyofundishwa ndani ya Qur'an tukufu kwamba kwa rehema, Mwenyezi Mungu anasema kwa rehema zake amewafanya Waislamu kuwa wamoja. Na lau kama Mtume salamu anaambiwa lau anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim, hata kama ungetoa vyote vimo kwenye ardhi kama njia ya kuwaunganisha usingeweza kuwaunganisha. Kwa hivyo vile vile na leo, hata kama kuna nchi inajiona ni tajiri inamiliki ardhi yote, itoe mali ile ili kuwaunganisha Waislamu, itawagawanya zaidi kwa kugombea mali. La Mwenyezi Mungu pekee ndiye ambaye anaweza kuunganisha kwa njia ile ile aliyowaunganisha wengine. Anayefikiria njia nyingine basi ajue hiyo si katika kanuni na sunna ya Mwenyezi Mungu.
Habari za mchana. Kwa majina naitwa Elias Faustini Shoki, ni mwanafunzi kutoka katika Chuo cha Taifa cha Usafirishaji, nasomea stashahada ya ufundi uhandisi magari. Swali langu mimi kuu litalenga katika ndoa na nitalifanya liwe la ujumla. Nimejaribu kupitia hii a message of peace, ujumbe wa amani, nikaona kwamba aliyeuandika amelenga katika dini ya Uislamu pamoja na dini nyinginezo. Sasa mimi nije katika swali. Kwa kipindi cha sasa wapo ambao ni wanafunzi wanatarajiwa wamalize elimu yao ya chuo, na wapo ambao wanandoa walishaingia kwenye ndoa siku nyingi. Sasa kwa hao wanafunzi ambao wanatarajia wamalize chuo, wapo katika mahusiano dini ya Uislamu pamoja na dini nyingine, kwa mfano dini katika Ukristo, tuzungumzie madhehebu Katoliki, UKKT, Uluteri na kadhalika. Sasa niombe kufahamu Mtoto ambaye atakayekuwa anapatikana, kwa sababu zipo ndoa ambazo ni kati ya Ukristo na Uislamu, ambazo tunaona kwamba pia mwandishi wa hii A Message of Peace kasema kwamba ni lazima Uislamu uheshimu serikali. Ndoa nyingi tunaona kwamba serikali inaunganisha watu wa namna hiyo, Uislamu na Ukristo. Sasa nipende kufahamu, je, watoto wanaopatikana kutokana na ndoa hiyo, Muislamu na Mkristo, mtoto huyo atakuwa katika malezi ya namna gani? Mtoto huyo atakuwa katika maadili ya namna gani? Na mtoto huyo atapata mafundisho ya namna gani? Asante.
Uislamu, na nadhania pengine dini yoyote itakayokuwa makini lazima iwaongoze watu wake kwenye kulinda maadili ya dini yao. Na moja kati ya mkanganyiko kama mwenyewe ulivyouona wa malezi, tabia na maamuzi yanayoipata familia ni pale ambapo inakuwa imechanganyika na mafundisho ya dini mbalimbali. Mkanganyiko unawaanza wazazi wenyewe, sio mtoto tu, wazazi wenyewe. Kama mimi kweli ni Muislamu, nimemuoa mtu ambaye si Muislamu, swali linakuja tunapotaka kufanya mambo ndani ya nyumba kwa kufuata mafundisho ya dini fulani, tunayafanyaje? Je, tunakuwa na dini mchanganyiko humo? Mimi na mke wangu, ikija Christmas tunasherehekea sote, chochote kinachokuja kwenye sherehe, nguruwe nini tunakula. Ikija Uislamu tunasherehekea chote, Ramadhani tunafunga sote, Christmas tuna ya ile nini kwa Krisma tunafunga sote. Au kila mara nyingi familia hizi zinakuwa wala hazijali sana dini hizi zinazokuwa hivi, na kama watajali dini basi lazima mkanganyiko na mvutano fulani utatokea. Kwa hiyo kwa Uislamu ni fundisho la lazima kwenye ndoa kwamba Muislamu aoane na Muislamu mwenzake, hususan mabinti. Sheria kiasi fulani imetoa katika mazingira magumu sana, imewaruhusu wanaume kuoa watu wanaoitwa ahlul kitab, watu wa kitabu. Lakini tuache hiyo sasa hivi kwa mada hiyo. Kwa ujumla ni kwamba Muislamu anatakiwa aoane na Muislamu mwenzake katika hali ya kawaida, na Mkristo ikiwa, of course nizungumzie Waislamu kwa hapa, aoane na Muislamu mwenzake. Kama atachanganya ndoa ya kuoa au kuolewa na mtu mwingine, basi ajijue atakabiliwa na tatizo hili. Kwa hiyo wala pengine tatizo hili sasa usiulize Uislamu kulitatua kwa sababu umelisababisha mwenyewe. Lakini kwa ujumla tu hekima inaonyesha kwamba kama mtoto amezaliwa na wazazi wa dini tofauti, Mtukufu Mtume sallallahu alayhi wasallam anatufundisha kwenye hadithi moja kwa tafsiri kwamba kila mtoto huzaliwa akiwa safi safi, asili yake ni msafi. Ni wazazi wake ndio wanaoamua kumfanya kuwa Myahudi, Mkristo, Muislamu au mpagani. Kwa hiyo wazazi hawa pia ndio watakaoamua sawa na nani mwenye nguvu katika ndoa, na ndicho tunachokiona kwenye ndoa. Mara nyingi kama baba ndiye mwenye nguvu, ameoa mtoto, ameoa mke Mkristo, lakini tunawaona watoto wake wote anawavutia msikitini. Kama mama ndiye mwenye nguvu na ni Muislamu, tunaona mtoto wake anawavutia msikitini, na kinyume chake. Kama baba ni Mkristo na ndiye mwenye nguvu, tunawaona watoto wake. Nguvu hapa tunakusudia ndani ya familia. Nyinyi nyote ni mashahidi kwamba inatokezea nani tu. Kwa sisi Waswahili wa Pwani, of course ni jambo la kijinga, lakini wanasema nani mwenye nyota kali zaidi, na wengine hufikia hadi hata kutazamia siku ya ndoa kwamba tuoane saa ngapi ili mume aje awe na nyota zaidi juu ya mke, ambao si mambo ya maana wala si ukweli. Lakini katika hali ya kawaida bila shaka ndani ya familia mtu mmoja anakuwa labda na nguvu ya kiushawishi na nguvu ya jazba, na mwingine anaamua tu kuwa mpole, basi yule mara nyingi ndio anawavuta watoto. Na kama nilivyosema, familia hizi mara nyingi zinakuwa sio za dini, kwa sababu kama wenyewe wangekuwa wanajali dini zao wasingefanya maamuzi haya. Basi mara nyingi watoto ndio hao tunaowaona hawana kichwa wala miguu, na familia hizi zipo nyingi katika nchi kama ya kwetu ya Tanzania. Kwa hiyo kwa ufupi, akiwa mtoto atavutwa huku, lakini baadaye, na ndio katika Uislamu fundisho nafikiria nchi nyingi, mamlaka hasa ya nani anafuata dini gani anayafanya mtu mwenyewe. Kwa hiyo mimi ningeweza kusema ushauri ulio mzuri zaidi kama ingekuwa ni wa kufuatwa, kama watu wenyewe wameoana dini mbili tofauti, jambo ambalo tayari walishafanya kosa, kama kweli wanataka wamfanyie haki mtoto wao, wanatakiwa wamfundishe dini zote, Baba kama ndiye Mkristo amueleze misingi ya Ukristo, mama kama ni Muislamu naye apewe haki ya kumueleza mtoto wake misingi ya Kiislamu. Yule mtoto atakapokuwa mkubwa aachiwe mwenyewe afanye maamuzi. Lakini katika hali ya kawaida maisha hayaendi hivyo. Maisha ni yale tu ya kuvutana na kwamba lazima mwanangu aende madrasa, mwanangu akafanyiwe kipaumbele, awekewe kipaimara na nini, matokeo yake inakuwa ni mkanganyiko. Kwa hiyo uhuru wa kuja kuamua nani awe nani anao mtu mwenyewe. Wazazi wanamuongoza tu kumpa mwongozo, lakini kwa ujumla na sikia, sina uhakika samahani kama ni Mkristo na Wakristo wapo wanaweza kunisaidia pengine kunifumbua zaidi. Nasikia kwamba kanisa hushajiisha zaidi ndoa za aina hii. Samahanini kama ninachosema sasa hii, naomba hata tukitoka nje uniambie bwana ustadhi sasa hii. Nasikia kwamba kanisa linashajiisha zaidi ndoa za mtu wa dini moja na nyingine, kwa lengo kwamba tukimvuta Muislamu awe binti awe kijana, ile tu kuwa Muislamu poa inatosha somehow, na siku nyingine watoto wake tutawapata na tutaingiza Ukristo ndani ya familia ya watu ambao wanasema ndani ya familia wa Mkristo. Lakini kwa fundisho la Kiislamu hatutakiwi, tunatakiwa kama tunataka mtu wa Muislamu au Mkristo awe Muislamu, basi tumuhubiri yeye kama yeye mtu mzima, tumueleze uzuri wa Kiislamu mpaka aukubali ajiunge, lakini tusifanye mtego kwa vitoto vijavyo tukavinasa kwenye dini yetu kabla hawajaelewa. Kwa hiyo Uislamu unafundisha zaidi kwamba mtu amuoe mtu wa dini yake. Na nafikiria matatizo mengi yanayotokea wakati mwingine kwenye familia na baadaye mirathi na nini yanatokea kwa tatizo hili. Na hapa ninalo swali jingine la mwisho la Bibi Hajra Eliamini Show ambaye anasema kwamba asalamu alaikum, nimewahi kusikia kwamba jumuiya ya Ahmadiyya hairuhusu kuoa au kuolewa na mtu ambaye si Muahmadia hata kama ni Muislamu. Hili pia ndugu yangu Bibi Hajra ni sahihi, kwa maana hii kwamba ingawaje ni sawa Muislamu kwa ujumla kifikihi anaruhusiwa kumuoa Muislamu yoyote kifikihi, lakini ukienda ndani sana, Mtume salamu alivyotuongoza katika hadithi moja amesema mke huolewa kwa sifa nne, au mume pia hupewa mke, hupewa binti wa watu kwa sifa nne. Akazitaja uzuri wake, mali yake, ukoo wake au dini yake. Na akasema kwamba nyinyi Waislamu oweni, ozesheni mabinti zenu kwa kufuata yule mwenye dini yake. Msiangalie sura, msiangalie mali, msiangalie ukoo kwamba ni ukoo, vinginevyo mtaangamia huko. Kwa hiyo imekuwa ni kawaida, sio kwa Waahmadia tu, kawaida hata kwenda ukisoma madhehebu ya Hanafi, ya Hanbali, ya Maliki, ya Ansar Sunna hao nani, imekuwa ni kawaida mtu ili kujipatia utulivu na muongozo kwa watoto wake wajao na nini, achague mtu ambaye tayari ni wa imani yake. Hata yako madhehebu yanasema hivyo hivyo kwamba kama sio Hanafi hatukuozeshi, kama sio Hanbali, kama sio Maliki, kama na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo na Ahmadia pia kwa kuweka msisitizo wa hili, nao unasema vile vile kwamba ili wewe binti, ili wewe kijana uwe na msingi mzuri wa watoto wako wajao, kwa nini uhangaike wakati Ahmadia mwenzako yupo? Mtashirikiana imani moja, mtakwenda sawa, mtakuja msikitini. Ahmadia inayo kanuni zake. Kwa mfano sawa na kanuni zetu na taratibu, hapa imetajwa kuna makundi ya sawa na umri na rika, vijana, akina mama, wazee wanaitwa Ansarullah. Likitokea tatizo lolote, sisi tunazo taratibu ya kutatua. Anaitwa mtu na mke wake na kundi fulani, labda ikiwa ni kijana wanamuita kijana mwenzao, wale mabinti wanamuita binti mwenzao, wanakaa naye na kumnasihi. Sasa kama mtu aliyekuoa au uliyemuoa si Ahmadia, ataitwa wapi kwenye kutatua tatizo hili? Akiguswa, hata ukimwambia bwana, hapa kuna muongozo bwana, umetoka kwa khalifa wetu kwamba tufanye hivi tufanye hivi tuishi, atakwambia bwana khalifa, khalifa gani bwana, hii nchi na khalifa bwana, nyinyi wababaishaji tu bwana. Sasa unaanza kupata maumivu ya imani yako na ulichokitaka hakiwi. Na kwa hiyo ili kuwa huru na salama, nadhani sio Ahmadia tu, kila mtu anayependa dini yake angependa aoe mtu wa imani yake, kwa maana ile hasa kwamba kama mimi ni Ansari Sunna, suruali na shati yangu najua inafika wapi, basi ni muoe yule Ansari Sunna ambaye najua hijabu yake naye inafika wapi.
Ili tuende sawa, au sio Shekhe rafiki yangu? Asalamu alaykum.
Alaikum salam wa rahmatullahi taala wabarakatuh. Asante sana kwa kazi mzito ya kujibu maswali, lakini bila kupoteza wakati, kama tulivyosema, sisi tunajali sana viongozi, na kwa hakika katika mlokuja leo wako viongozi wengine wanatokea kwenye serikali zile za wanafunzi. Samahani, sitaweza kutaja ile majina yenu kwa sababu wakati tunasoma Da Technical kulikuwa na umoja wa wanafunzi unaitwa Datexo. Sasa siku hizi inaweza ikawa ishabadilika tena, maana inaitwa DIT, sijui inaitwaje. Kwa hiyo inaitwa Dixo, sio Datexo tena. Oh, kwa hiyo na Muhimbili hali kadhalika. Kwa hiyo mtaniwia radhi, mimi nitaita tu institution. Utakuja hapa unapewa dakika mbili mbili walau uweze kutuaddress, utoe salamu walau. Kwa hiyo ningeomba wa kwanza kutoka Ardhi University kama kuna representative wa ile students organization au ile serikali ile ya wanafunzi, ningeomba tafadhali aje.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nashukuru sana kwa nafasi hii. Mimi kama mwakilishi wa taasisi ya uongozi wa wanafunzi Chuo Kikuu Ardhi ARUSO, tunayo furaha kushiriki pamoja na wenzetu katika harakati za kujitahidi kuendeleza Uislamu kama taasisi yao ya Ahmadiyya. Na mimi kama mwakilishi kwa niaba ya Waislamu na ARUSO kwa ujumla, napenda kuwatakia kila laheri kwa sababu harakati zenu ni nzuri na zinavutia, na tunatamani pia kama mjadala ungekuwa mrefu kwa sababu vingi tunakuwa hatuvielewi. Kwa hivyo tunawakaribisha tena, mtukaribisha wakati mwingine, tunatamani sana kuwa pamoja na ninyi. Nashukuru sana.
Asante sana. Mwingine kutoka NIT,
Asante sana kwa mara nyingine tena, habari za mchana. Binafsi napenda kushukuru sana waandaaji wa muda huu katika mkutano huu, kulingana na taarifa nilizozipokea kwamba ninaweza nikashiriki. Basi kwa niaba ya wanafunzi wote wa Chuo cha Taifa cha Usafirishaji nimekuja kushiriki, na binafsi nimependa kilichozungumzwa mahali hapa, kwani nilipofika na kupitia hii.
Naitwa James Range, ni mwakilishi wa serikali ya wanafunzi chuo cha uhasibu TIA. Napenda sana kushukuru hii jumuiya ya Al-Ahmadiyya kwa mwaliko mzuri. Nashukuru sana au nimefurahi kusikia jinsi walivyotuelekeza kuhusu amani, kwa sababu nchi yetu ni nchi ya amani, na wao nia yao na lengo lao kubwa ni kueneza amani nchini. Alafu pia nimalizie kitu kimoja kwamba Jumuiya ya Uislamu Tanzania au hii Al-Ahmadiyya lengo lao ni kueneza amani, na inaposemekana kwamba hivi vikundi vya vinavyokuwa vinasababisha upotefu wa amani labda katika nchi za juu juu kidogo huko, wengi wao wanakuwa wanasemekana kwamba ni Waislamu. Na hii hapa jumuiya Al-Ahmadiyya ipo kwa ajili ya kueneza amani. Kwa hiyo nilikuwa na shauri kwamba hii jumuiya wangejaribu kutafuta mbinu za kuwaconvince wale watu ambao wanakuwa wanasababisha upotefu wa amani au uvunjifu wa amani katika nchi za wenzetu. Ni hayo tu jamani, karibuni sana TIA, tunawapenda.
kama kuna mwakilishi kutoka IFM, na mwishowe ni DIT, so kwa maana ya mwisho wa umuhimu, ila ni kwa orodha tu. Karibu kama kuna mwakilishi kutoka DIT wa serikali ya wanafunzi. Nafikiri hamna. Kwa nichukue fursa hii bila kupoteza wakati, acha nimkaribishe Sheikh wetu Tahir Mahmud Chaudhry ambaye ni kiongozi mkuu wa Jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya Tanzania. Huyu ni Chief Executive Officer, lakini tunatumia zaidi kwa lakabu ya Amir na mbashiri mkuu, ili aweze kutoa machache katika kufunga.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.
Amma ba'du, fa'uzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. I think because you are all students of universities and colleges, I will speak in English. I hope everybody will understand. There will be no need of translation. Alhamdulillahi Rabbil Alameen Ar-Rahmanir Rahim Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. La nufarriqu bayna ahadin min rusulihi wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaykal masir. In the name of Allah, the gracious, the merciful, I have recited few verses from Surah Al-Baqarah, which is the last ruku of Surah Al-Baqarah. And Allah the Almighty told us that as a Muslim, La nufarriqu bayna ahadin min rusulih. Because the founder of Islam is Holy Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. That is what we believe. And as Muslim, we don't make any kind of discrimination among the prophets of Allah the Almighty, because more than 124,000 prophets came to this universe. Only few names are mentioned in Holy Quran, and also few names of prophets is also mentioned in Gospel, Old Testament, New Testament, and other creatures of Allah the Almighty. As a Muslim, the founder of Islam, Holy Prophet Sallallahu Alaihi Wasallam, told us, don't say this prophet is big and this prophet is not big. We have to respect and we have to obey the commandment of Allah the Almighty came to all these prophets. This was a gradual process. As now today, we have cell phones, we have TV cameras and all that, but few years back, we were not having these facilities. Similarly, everything is getting progress. 100 years, 200 years, 300 years back, the world was not like this. Today we are sitting here in Tanzania and we are watching World Cup, which is going on in Brazil, the football World Cup. So the world is becoming different than before. So that's why in the religious sector also there was a gradual process. That is what we believe. There was a time when prophets were coming in one area, one city, one village and all that. But after that, prophet who was coming, he used to come for all the world. Universal prophet. And that is what we believe, that the Prophet of Islam, Holy Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, is a universal prophet. He came for Christians, he came for Jews, he came for all the religions which exist in this world. But the basic message which Ahmadiyya Muslim community is going to deliver today, and that is our motto, that love for all, hatred for none. The meaning of Islam is peace. When we are not adopting peace in our home, in our society, in our religion, in our country, there is a disaster. There is no progress. There is only problem which can prevail. And peace is the message which we can get from all the religions, not only from Islam. If anybody will study Gospel, Old Testament or New Testament, and also other books, there is no book of God which will incite you to create disorder in the society. All the religions, because that is the message of God. That is the message of those prophets. The problem only comes when we don't read our books, we don't get knowledge about our own books we believe, and those people who are not aware about their teachings, they are the one who create disorder, and they just go to a shortcut. Why I am saying shortcut? Because there are some people, some mullahs even in Islam, they will say, kill Shia, go to Jannah.
Some of them, they will say, no, no, kill Sunni, go to Jannah. This is the type of jihad which these people, they are introducing. That is what we are discouraging, because there is no space for such type of elements according to the teachings of Islam. You cannot get a single verse of the Holy Quran which can incite you towards such type of criteria, towards such type of things. So this is the type of message which we want to promote everywhere. Since last 3-4 years, we are also organizing peace conferences at regional level, in Morogoro, in Dodoma, in Tanga, in Iringa, in Mbeya, in Arusha, Mwanza. Most of the regions we are able to, because that is the message where which everybody needs. Government officials also need, media people also need, other intellectuals also they need. So we are fighting for that one. And our spiritual leader, we say Khalifatul Masih, at this time when we are here, he is in Germany, because we have an annual conference in Germany for our members. More than 35 or 40,000 people are gathered. And there are a lot of functions also beside the annual conference Jalsa Salana, where guests are invited, the members of parliaments, they are attending those functions. And this is what we are making jihad in all over the world, that unless everybody and all the religions and all the people should unite together to bring peace in their family, in their society, in the religion, in the countries, we cannot progress. So this is where we have also organized this function. Actually, our student, they are also studying in different universities and colleges. Actually, I was telling them since long time that please try to organize such type of program. Inshallah, Jamaat will sponsor it, and we shall organize the funds, whatever will be the cost. Although we were expecting approximately 100 students together, 80 to 100, but as you can see, this was the first effort. And we hope, as some of you are saying that this should be not the first and last, but we have to continue. But we have to get support from all of you that try to bring your friends, your colleagues. We are not going to speak about controversial things. Kill this one, or talk against this religion, or talk about that sect, talk against Shias or against Sunnis. No. From our platform in all over the world, 204 countries we exist. You cannot listen such type of sentences or such type of message, because we want to promote peace, love and unity. And that is the key of progress. That is the key of development. That is how we can go close to our Creator, we can go and achieve the purpose of our creation. So this is only what I want to give you, beautiful message, that please, we also hope, and that is our intention, that this will be not the first and last. But ultimately, we want to organize such programs for you people that we can sit together, as there were some questions, very good questions. We were able to listen also a lot of things from you, and you are able to listen from our platform, and that is a mutual understanding. We are all students. Nobody has complete knowledge about each and everything. Ultimately, everybody has to face death. As a student, we have to struggle and we have to make some kind of effort to know what is best for us and what could be the best religion also for us. We as a community, we are printing and publishing a lot of literature about Christianity, about our community, about other books. We have our own printing press. So please, you are most welcome also if you want to study about our beliefs, because this is not the platform that we can talk about each and everything. Our headquarters, as you mentioned, as it was mentioned, it is in Mnazi Mmoja. The addresses, the telephones are also given at the back of this folder. So this is some kind of communication, which was also our idea, that we can know each other. So that's all. The food is ready. Just before I will close this session, I want to thank... Yeah, there was a question about 73.
Sects in Islam, that it is mentioned that one will go to Jannah and others will not go to Jannah. Actually, first of all, we have to understand that nobody has some kind of license that he is going to Jannah and he is not going to Jannah. Even it is true that some of the hadith, the sayings of our beloved Holy Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, because once Holy Prophet sallallahu alaihi wasallam, he mentioned that in later days there will be one group among Muslims. They will be facing the same challenges as we are facing, and they will be having same qualities as the believers as you people are having, you are working, you are with me. So Holy Prophet sallallahu alaihi wasallam, this question was raised that how we can recognize those people. So this was the answer of Holy Prophet sallallahu alaihi wasallam that ma'ana alayhi wa ashabi. If you want to recognize those people, so they will be facing same challenges as we are facing now. What were the challenges? Because they were not giving permission at that time in Mecca that they can perform, then they can observe prayers. And they were not given permission that they can recite Holy Quran even very well, according to their own desire. There were a lot of complications, a lot of compulsions for them. And they were beating them, and they were trying to create each and everything for them. We believe as a Ahmadi Muslim community at the moment, by the grace of Allah, also in some countries in all over the world, at least 5-6 countries, those people, they are also creating the same challenges for us. Just last week, 2-3 our Ahmadi members, they were marched in Pakistan. Even we are facing challenges and problems in Indonesia, also even in Bangladesh and some other countries. So the main thing is this, that we don't promote violence. Whatever type of situation is coming upon our own members, we are trying to bear and we are showing patience. And we are facing all these things with patience. But again, as I told you, anybody who is clean heart, who has good ambition, whose intentions are good, we cannot say that he has license or he can be given this guarantee to enter in heaven or he is going to hell. So that type of criteria we cannot make, because it depends upon Allah the Almighty, because we have seen in Holy Quran and also in our Hadith, the time will come, there will be not a single person in hell. At the end, after their trials and after facing all these challenges, ultimately the hell will be free from all the human beings and everybody will go to Jannah. But it is true that everybody who is doing something good, and we are trying to increase our knowledge, we are trying to become a very good and beautiful human being, and also who is more God-fearing person, God Almighty knows. Nobody can make any kind of criteria that he is good, Christians are good, Muslims are good, and